Sababu ambaye alikuwa hajawahi kuja. Kila mmoja ameelewa, hakuna swali. Yaani mwenye swali ni yule tu ambaye ana sababu zake. Huyo sasa huna cha kumfanya, inabidi mwache hivyo hivyo. Lakini ambaye hana sababu zake, jana alielewa kabisa, jana alielewa. Kwa hiyo naomba umshukuru Mungu kwamba sasa hivi ukiongea anasikia, kabla hujaomba anajibu ile hitaji ulionalo. Sawa jamani? Halafu huo uumbaji mpya haujui madeni, haujui kuishiwa, haujui kufilisika. Sijui mnanipata mpaka hapo? Sasa mnaweza mkasema tumezoea kutamka maneno matamu matamu. Hapana, yaani ndio imeshatokea hivyo. Ni halisi kabisa, ndivyo ilivyo. Hebu paza sauti nisikie kama umenielewa ya kushukuru. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna Mungu mwaminifu na mzuri kama wewe. Nakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia, maana umeyatenda hayo yote kwa ajili ya utukufu wako. Ninakubariki na kuhimidi na kusujudia Mungu mwaminifu ambaye umeyatenda yote haya kwa ajili ya utukufu wako. Ninasikia kushangilia, ninasikia kutukuza, ninasikia kubariki kwa kuwa ni wewe uliyetenda kwa damu. Sasa namalizia kipengele ambacho kitasababisha tutoe sadaka ya leo. Ili patie ujumbe mfupi au fundisho fupi. Kesho sio tu hapa, nchi nzima tutakuwa tunashukuru kwa sababu ya shamba zuri ambalo hakuna kizazi kiliwahi kukabidhiwa hilo shamba. Nitakuonyesha moyo wa hilo shamba ukoje sasa hivi. Sasa hivi nitakuonyesha. Na ndio nataka tutolee nini? Sadaka. Alafu nafafanua kidogo nikuruhusu ukanywe supu. Sasa nikisema mkanywe supu, mbona mnaenda kunywa kweli? Haya. Sasa moyo uliokuwepo wa Mungu, uliokuwepo wa Mungu kabisa kuanzia wakati wa kerubi, sawa, hautakuwepo tena. Ulikuwa ni wa Mungu. Kama mnakumbuka mafundisho ya Elia, alikuwa anasema Mungu, sitaki moyo wako kizazi cha kwanza, sitaki moyo wako kizazi cha pili, sitaki moyo wako kizazi cha tatu. Sasa ndio imefika. Sasa ndio imefika halisi kabisa. Yaani tamani hapo kuwe na bomba niwaonyeshe mfano wake. Labda pale nyumbani, si umewahi kuona bomba la maji? Si kuna mahali kunakuwa na connector. Sasa connector kati ya Mungu na Musa ilikuwa bado ipo, ilikuwa haijang'olewa. Ndio kwa sababu Wakorintho wa kwanza 15:28 ilikuwa haijatamkwa waziwazi mbele ya umati wote. Kwa sababu kuna swala la kutamka waziwazi wote wakasikia. Na kabla ya jana ulikuwa huwezi kusubutu. Ulikuwa unaweza kuongelea humu tu kimya kimya, lakini live ulikuwa huwezi. Lakini jana baada ya kuwa tumefanya maandalizi ya kufuta zile senta zote za nini? Za magonjwa. Tukafanya toba ya jinsi ambavyo Mungu ilikuwa inaonekana na yeye kwenye kinywa chake kunatoka mema na maovu. Unakumbuka msingi wa jana ulikuwa masaa mawili na robo. Ile yote ilikuwa kuandaa ile ibada ya kurusha ili ukitamka wote waseme ni sawa. Ila sasa tunafanyaje? Tutaenda wapi? Na sisi tulizoea anayeingia kwetu lazima atoe 500,000 kwanza. Sasa tutafanyaje? Wanaoingia walikuwa wanaingia kwa jina la mwana. Yaani walikuwa wanatozwa wale, wanatozwa 500,000, lakini anaenda kwa jina la nani? La mwana. Sasa huyo mwana jana ameambiwa hayupo. Kwa hiyo ina maana zile 500,000, wengine dola 1,000 ndio muone. Sasa sio mchezo. Ila kwa kweli walikuwa wanatumia vizuri sana mafuta. Jana kwa kweli hapana, jana haifai. Maana kuna mmoja Sasa hivi ameshtakiwa kwamba wewe una ndege tatu, hizo hela umepata wapi? Na unauza madawa ya kulevya. Wamemuuliza ndege tatu, ya kwake, ya mke wake na ya ministry. Sasa hivi kama huu ulikuwa ni moyo wa Mungu, moyo wa Mungu kizazi cha kwanza, si ndio? Hapa kuna bomba na hii connector, sijui mimi ni mchoraji mzuri sana, lakini basi tutakuwa umenielewa. Hii ni nini? Connector. Haya, kizazi cha pili hapa, ina maana kulikuwepo na nini? Na connector. Haya, kizazi, kwa sababu Mungu alikuwepo wakati wote, sawa? Na hapa inatakiwa tuanzie kwa Adamu wa kwanza na nani? Ndio maana alikuwa bado wanadai kwamba na wao walianzia wapi? Kwenye moyo. Sijui nanipata mpaka hapo. Kulikuwa bado kuna connection kizazi cha tatu. Ila sasa huyu kwa kuwa yeye alikufa msalabani, ndio sauti ilikuwa kubwa sana duniani, wakaamua kuitengeneza kwa kuwa tu inaonyesha kwamba alikufa. Sasa hata yule tunayemwona kwenye sinema, unajua yupo na amejitahidi kuzunguka duniani kuambia jamani, naomba msiniabudu, mimi sio Yesu, lakini hawataki. Amezunguka hata hapa alishakuja jangwani. Sasa jamani, acheni kuniabudu, ni mimi. Hata hapa jangwani alishakuja. Haya, kwa hiyo hapa kuna kizazi cha nne, hapa kuna miaka 1000 hekta, hapa kuna wakili wa Mungu nekta. Kwa hiyo hizo connection zote Mungu amefanyaje? Amezifuta. Hata miaka hayupo, hata wakili wa Mungu hayupo. Ndio ibada ya jana. Kwa hiyo lete sadaka. Sasa hivi tuna kitu kinaitwa moyo wa Mungu halisi, sawa, ndani ya shamba zuri. Haya, kwa hiyo tafuta moyo wa Musa utaupata, tafuta moyo wa Adamu wa kwanza utaupata, tafuta moyo wa Elia Mtishbi. Hapa ni moyo wa kerubi haupo, moyo wa Adamu wa kwanza haupo, moyo wa Musa haupo, moyo wa Elia Mtishbi haupo, moyo wa Yesu haupo, moyo wa Elia haupo, moyo wa miaka haupo, moyo wa wakili wa Mungu haupo. Umebakia moyo wa nani? Wa Mungu peke yake.